Kipi nilichowatendea mpaka uhai wanataka chukua. Sijui ni kipi nilichowatendea, oh, mpaka uhai wanataka nitoa. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, oh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu. Ah. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu.
Mama, hivi kwa nini tarehe waliopanga 40 haidondokei Jumamosi wala Jumapili? Maana nilivyoangalia kwenye kalenda 40 inakuwa siku ya Ijumaa.
Mwanangu, hata mimi sijui kwa nini walipanga tarehe hiyo.
Maiti yangu! Maiti yangu!
Mama. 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 Mama.
Ewe kijana, ghuludi dunia ya Allah, dunia si yako, wataka kujua ya Allah, yale mambo yetu, yale mambo yetu Mungu anajua.
Shehe, salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwema?
Samahani shehe, naomba tuende nyumbani, yale mama sio nzuri.
Basi twende haraka.
Wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, oh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mama amepatwa na nini?
Mama tulimuona.
Kitu gani unatazama?
Nimemuona kaka Kange.
Kange? Wapi?
Nimemuona ameingia ndani.
Sidhani kama inawezekana, japokuwa nafsi uishi, lakini
Ostaz, inawezekana. Maana sisi wote tulimuona kaka Kange, na ndio hali iliyopelekea mpaka mama kuwa katika hali hiyo, maana alipata mshtuko na pia alisema anataka maiti yake.
Astaghfirullah. Kweli? Basi sawa, nitajua nafanyaje, lakini kwa sasa hivi naombeni wote mtulie na tutazame hali ya mama. Sawa? Sawa sawa.
Kwa sisi upande wetu tushamaliza kila kitu. Mimi nadhani kilichobakia ni kazi yako tu.
Nitambua leo kwamba ni siku ya 7. Ili kazi ikamilike, ni lazima apatikane mwenzio.
Lakini Kwani hakuna kitu chochote ambacho tunaweza tukakifanya?
Kwa sasa hakuna kitu chochote ambacho kitachofanyika hapa. Ili kazi ikamilike, ni lazima apatikane mwenzio.
Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba ruksa yako niende.
Sawa, unaweza ukaenda.
Sijui ni kipi nilichowatendea, oh, mpaka uhai wanataka nitoa, eh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, oh, eh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, eh. Ah. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu.
Kwa sasa hivi natakiwa mama apate muda wa kupumzika. Nina imani ile dua ambayo niliyoifanya Mwenyezi Mungu ataleta hidayati yake. Sawa eh? Lakini pia kuna maji ambayo nimeyasomea yale, mwe mnampatia kwa ajili ya kunywa.
Sawa,
Alafu jioni nitawapigia simu.
tunashukuru, tutafanya kama ulivyotuagiza ustazi.
Basi inshallah nashukuru. Na kwa sasa hivi nafikiri niwaache.
Sawa, karibu sana.
Sawa.
Asante.
Mungu akubariki.
Allahumma amin. Inshallah.
Nataka nitoke kidogo niende kwa Somoe. Maana Somoe amenipigia simu. Kwa hiyo baki hapa muangalie mama. Alafu narudi sasa hivi.
Sawa dada, jitahidi, maana si unaona hali ya mama.
Usijali, sasa hivi narudi.
Ulikuwa wapi muda wote Zawadi?
Njunga, na imani kuna tatizo.
Tatizo gani?
Yaani huwezi amini, nimemuona Kange kwa macho yangu. Tena akisema anataka maiti yake. Yaani nimechanganyikiwa.
Zawadi, mimi nimetoka kwa Zomoka muda si mrefu, na amenihakikishia kuwa maiti iko ndani. Iweje unaniambia vitu kama hivi?
Njunga, kumbuka tumedhulumu nafsi ya mtu, na siku zote nafsi inaishi.
Sikia, inabidi twende kwa Zomoka.
Sawa.
Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, oh, eh.
Kweli nashindwa kuelewa mwanangu,
Wamechukua roho yangu.
maana unaona kama ni uchulo. Sijawahi kuona wala kusikia kwa kilichotutokea.
Ni kweli mama yangu, maana kwa kilichotokea mi huwa naonaga tu kwenye TV, lakini mama, lipo jambo. Maana kwa nini kaka Kange atokee alafu aongee kauli ile tena kwa hasira sana?
Inawezekana, japo sina uhakika sana, maana hata kifo chake kilikuwa cha ghafla. Lakini kama wameamua kuidhulumu nafsi ya mwanangu, Mungu atawahukumu.
Ni kweli Mungu yupo nasi.
Zawadi yupo wapi?
Ameniambia anaenda kwa Somoe, anarudi sasa hivi.
Sheikh Suleimani alileta mzigo wangu hapa.
Alileta, nimeuhifadhi ndani.
Sawa. Nilijua tu lazima alete. Namwamini sana.
Kumbe.
Lakini leo acha. Kuna jambo la ajabu limetokea na sio mara kwa mara kutokea.
Jambo gani tena hilo mume wangu?
Ajabu limuujiza. Yaani Waarabu wanapenda sana kutumia hilo neno. Nafsi ya Kange inaishi.
Marehemu Kange?
Nafsi yake inaishi. Na ndio sababu iliyopelekea mama yake kuwa katika hali ya tofauti, kwa sababu yeye pamoja na wanaye walimuona.
Makubwa.
Inatokea ikiwa kama huyo mtu amedhulumiwa na mtu mwingine, yaani amekatishwa maisha yake, huwa inatokea hivyo. Kwa hiyo nafsi inadai.
Ulimutwa kumbala, ulimutwa kumbala, ulimutwa kumbala, ulimutwa kumbala, ulimutwa kumbala. Ah. Ah. Karibuni.
Asante, asante.
Sura zenu zinaonyesha zina matatizo makubwa sana.
Ni kweli kuna tatizo kubwa sana.
Nafsi ya Kange inaisha. Ndio.
Ndiyo, hata mimi nimemwona na akisema
Nahitaji maiti yangu. Mwambie kila kitu. Lakini hakumtimiza. Alafu kwamba jueni kwamba hii kazi ni kubwa sana. Tena sana. Ila nataka niwaambie kitu kimoja tu kwamba kesho asubuhi nahitaji muda. Sawa?
Sawa. Sikia, kupanda mchongoma, kushuka ndio ngoma. Ili sasa lishatufika, yaani limefika hapa.
Nimekuelewa sana Njonga, maana kosa moja aliachi mke. Niko tayari kufanya lolote, maana nikigundulika nyumbani itakuwa shida sana.
Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamezurumu nafsi yangu. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu.